Mtu mmoja aliwahi kumwendea mtumishi wa Mungu kumuuliza, akamuuliza, mboni mke wangu azai? Miaka imepita azai. Hebu tuambie kwa nini? Akasema nipe siku 3 nimuulize Mungu. Akaenda kwa Mungu akasema, mboni fulani azai na yuko hapa kanisani muda wote lakini hazai kabisa, kuna tatizo gani Mungu? Mungu akamwambia, yule mama amepitishiwa kwamba yeye hatakuwa na watoto duniani, hatazaa kabisa, atabaki hivyo duniani. Kwa hiyo mpelekee jibu kwamba yeye atabaki hivyo duniani. Katika watu wote anapitishiwa hiki, mwingine anapitishiwa hiki, huyu mama hatakuwa na watoto kabisa. Basi yule dada alikuwa anaomba kila siku analia. Baada ya majibu kutoka akasema, sasa basi sina la, kwa kuwa Mungu amesema siwezi kuzaa tena, basi akalizika na maisha yale, akaishi kivingine, akapona kisaikolojia, akaishi, akakubali maisha, kulialia kukaisha, akachapa kazi. Lakini akaendelea kumpenda Mungu, akaendelea kuomba, kutoa, kushuhudia, akabaki hivyo. Amen. Amen. Naongea na watu. Na wakati anaendelea kufanya hivyo bila ile kulialia kuisha, akatumika tu, akasema nimekubali ile hali. Unajua kitu kikubali unatulia moyoni. Kama hujakubali kitu unahangaika. Yule mama akaendelea kutoa sadaka na utoaji bila kunungunika wala chochote. Naongea na watu. Wakati maisha yanaendelea, yule mama siku asiyozani akajikuta ni mjamzito. Akashangaa. Amezaa. Akashangaa amefanya nini? Ni mjamzito. Akasema kwa nini? Mke wangu ni mimba nini? Wakaenda kupima vipimo vyote, ni mimba kweli. Ndani kuna mtoto wa kiume. Yule baba hakuamini kabisa. Akarudi kwa mtumishi wa Mungu kumuuliza, ulisema mke wangu azai kwa sababu Mungu amemwambia hatazaa duniani. Mbone amezaa? Sasa hivi ninavyokuambia ni mjamzito, mtoto wa kiume. Kwa nini? Yule mtumishi naye akakosa majibu. Ikabidi amrudie Mungu. Akasema, Bwana, wewe ulisema yule mama azai, mbona na sasa hivi ameniambia ana mtoto? Kuna tatizo gani? Kuna nini hapo? Mbona ukuniweka wazi? Akamwambia unataka majibu wewe? Akamwambia na nataka majibu. Akamwambia nenda kanaitie nyama ya binadamu. Amen. Yule bwana akashika kichwa, nyama ya binadamu nitaitoa wapi? Akarudi. Akati anatembea tembea, anawaza namna kupata kipande cha nyama ya. Akamkuta rafiki yake mmoja, akamuuliza, bwana, nimepewa mtihani, nimpelekee Mungu, nataka majibu, ameniambia nilete kipande cha nyama ya binadamu. Yule mtu akachukua kisu kwenye hala yake, akakata kipande kwenye mkono wake, akampa. Akamwambia mpelekee hiki Mungu. Akaenda na kile kipande ili apate majibu ya maswali yake. Akasema, Mungu we, kipande hiki hapa. Akasema, ha, huyo mtu aliyenipa mpaka kipande cha nyama yake, kama ananipenda kiasi hicho, kwa nini mimi nisimpe chochote anachokitaka? Kwa sababu huyu mtu ana upendo wa kweli. Wengi ni waongo, lakini huyu ana upendo wa nyama yake. Wewe umeshindwa kunipa hapa nyama, angawa unaniuliza kila siku, lakini ulipokutana na mtu ambaye anajua kakata kipande kanipa, huyo ana upendo wa yule mama amezaa kwa sababu ana upendo wa kweli. Kwa sababu ingawa nilimnyima mtoto, lakini akawa ananitumikia na kutoa bila kujali. Ingawa nilimnyima kazi, alicho nacho alikuwa anakitoa. Ingawa hakuwa na afya nzuri, lakini alicho nacho alikuwa anamtumikia Mungu vizuri, anajitoa. Nikaona huyo ananipenda na upendo wa watu walimo kwenye makanisa hawana upendo wa kweli. Tunakuwemo kwenye makanisa lakini sisi hatumpendi Mungu haswa. Ndio maana tukaambiwa kutoa ni shida, kuimba ni shida, kushuhudia ni shida. Tunakuwa na malengo mengine ambayo yamejificha ndani ya moyo wetu.